SIR JAR, bila shaka unamkumbuka na unamfahamu vizuri sana, mmoja ya wasanii walioimba nyimbo kali za Young Africans. Ndio huyo huyo, ndio nyimbo ambayo ilimtambulisha vyema mbele ya mashabiki Young Africans. Alipokelewa vizuri kwenye jukwaa lile la siku waliochukua ubingwa Young Africans pale Benjamin Mkapa. Anarejea tena jukwaani kwa mara nyingine tena mbele ya wananchi Young Africans hapo kesho kwenye unbeaten ya 49 kwenye mechi yao dhidi ya Tanzania Prisons. Kabla ya mchezo kutakuwa na sherehe mbalimbali pale Benjamin Mkapa. SIR JAR tena karibu
Asante.
mara nyingine tena kesho unapanda jukwani kuwapa burudani, furaha mashabiki wa Young Africans. Ni mara ya pili.
Yes, ni katika mwendelezo wa utamaduni ambao wananchi wameuweka wa kusogea na kuwa karibu na wanachama na mashabiki. Unajua hivi vitu vinatengeneza mizizi ya umoja na mshikamano na wanachama na mashabiki kupenda zaidi timu yao. Kwa sababu unajua mpira sasa hivi umegawanyika katika vipengele vingi na burudani na mpira ni vitu ambavyo vinashabihiana. Umeona hata kwenye kombe la dunia wameweka ubunifu wa aina tofauti tofauti. Sasa hivi kabla ya mechi kunakuwa na burudani nyingi mechi.
Na nyie mmejiandaa tofauti kesho.
Kwa hiyo unajua sasa hivi dunia yenyewe imechange, utandawazi ushakuwa mwingi. Kwa hiyo watu hawaendi tu kutazama mpira, watu wanataka na burudani zingine. Kwa hiyo kinapotokea kitu kama hiki sasa, tukio kama hili la Unbeaten ni tukio kubwa. Hakujawahi kutokea timu ya Tanzania bara au visiwani ambayo imecheza mechi 49 za ligi bila kupoteza. Young Africans pekee ambayo imefanya hivyo. Kwa hiyo tuna haki ya kujivunia wananchi na kufanya kitu kama hiki kwa ajili ya kujipongeza.
Siku ile ya kwanza ulivyopanda pale Benjamin Mkapa kwenye jukwaa lile, watu walikupokea kwa vibe, kwa sababu tu tayari ulikuwa umetoa wimbo ndo huyo huyo uliimba kwa ajili ya wachezaji wa Young Africans. Tutegemee nini safari ya pili hasa kesho?
Yes, kitu kikubwa ambacho watu wategemee, kwa sababu unajua tunakuwa kila siku, tunaangalia tunakosea wapi, tunarekebisha, tunafanya mazoezi kwa sababu hii muziki ni kazi yangu. Kwa hiyo mimi muda wote niko tayari kwa ajili ya kutoa burudani. Hata ukiniamsha saa 12 asubuhi, wana SIR JAR kaimbe, mimi naenda na kiwasha. Yes, kwa hiyo wananchi waje kwa wingi uwanjani, nitakuwepo kabla na baada ya mechi. Tutaimba wote, tutafurahi wote pamoja, tutashangilia wote rekodi ambayo tumeiweka, tulianza wote na sasa hivi tunaadhimisha wote kwa ajili ya kuanza kutafuta rekodi nyingine zaidi. Yes.
Kuna wimbo unaitwa unachezaji wa wachezaji pia.
Yes, unajua mimi ni mwananchi sana. Kwa hiyo katika vipindi mbalimbali huwaga najaribu kufanya vitu tofauti tofauti ili mradi watu wasiendelee kuboeka. Yaani wananchi muda wote nataka wawe na furaha, wachangamke, wahisi kwamba SIR JAR yupo upande wao na muda wote anaweza akafanya kitu chochote. Yes, nanyi tafuteni wa kwenu, msinune si tunavyosonga mbele. Yanga hatuchezi mayenu, yani tunagonga tu kama mayele. Mayele, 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 wakune kwa maana wana mapele. Tumeleta roboti ajabu, wenzetu wameleta mwana sesele. Hapa na Mbagala Yeniki, Yannick Bangala Petiti. Hapo katikati burudani kamuvi za Mkandala Feitoto onesha unachezaje. Mipasi mingi mwache mwache, kama unapiga unafinya fiweke kwa kati makambo awajaze. Na cha kutufanya hauna, sawe ya kanyage kaunda. Tutakufanyaje muulize mtani kapata sare kaumwa. Yes, they call me SIR JAR Mazegele boy.
Unawaita kesho mashabiki wa Young Africans, watu wanakusupport.
Yes, kitu kikubwa ndo iko kwa sababu tunataka lio jambo la kitofauti. Tuoneshe kwamba hivi vitu unajua vinawezekana. Tulishazoea misimu iliyopita huko mcheze tu mechi mwanzo mwisho, yani mcheze tu mechi, yani hakuna matukio. Kwa hiyo Young Africans sasa hivi wameanza kuwa na matukio kabla na baada ya mechi.
Mmeanza kuona matukio sasa.
Lazima msumbue, yani haiwezekani timu kubwa kama Young Africans yani iwe tu inaendeshwa kama timu zingine zinavyoenda. Yani utofauti lazima uonekane kwamba Yanga wako hapa kwenye dunia yao na timu zingine zipo kwenye dunia nyingine. Yes.
Sasa kesho kuna nyimbo nyingine mpya tuzitegemee na ni surprise.
Kiufupi wananchi wategemee performance kubwa kutoka kwangu. Mimi nimejipanga vizuri kwa ajili ya kuhakikisha nawapa burudani mwanzo hadi mwisho. Ukizingatia juzi tu hapa nimetoka kutoa dude jipya linaitwa Dada Yangu Mimi.
Yangu dada yangu mimi.
Yes. Pia tutaruka nalo, tutaendelea kufurahi ukizingatia pia ni nyimbo ambayo inachezeka. Mimi huwaga sasa hivi nazingatia burudani zaidi.
Dada yangu mimi ndani amezingatia burudani hasa tu.
Yes, na unajua mimi napenda kufanya vitu kwa details. Yani nikizungumzia dada yangu mimi, yani nimewazungumzia kweli madada zangu kuanzia mwanzo wa verse hadi mwisho wa verse, lakini pia verse ya pili nimezungumzia makaka zangu, ila kwa sababu madada ndo alianza, halafu unajua mwanamke kwanza, sasa hivi nimewapa kipaumbele. Yes, kwa hiyo ni ngoma kubwa, ni ngoma ambayo nimeifanya kwa umakini wa hali ya juu, production pia iko vizuri. Kwa hiyo mimi naamini watu wanisupport.
Ya Unbeaten hakuna. Mbona nimekumbuka ghafla.
Mimi ninalo freestyle langu la Unbeaten.
Hebu tupigie kile
Inasema Return of the Champion. Ndo huyo huyo. Return of the Champion. Tumewekeza muda na mipango, mtoto amerudi nyumbani kachoka mateso ya mama wa kambo. Kwa hiyo ni swala la muda, Jangwani tumeshaipamba mapambo. Wananchi tumeungana, tofauti zetu tumeweka kando, nao ni history, si mabingwa wa historia. Return of the Champion, furaha mpaka tuna miss kulia. Still the unbeaten, furaha mpaka tuna miss kulia. Still the unbeaten, furaha mpaka tuna miss kulia. Yanga dangerous like a tetanus, wakituona wanatetema, wakishoboka tunasema nao, kwenye mshono tunatekenya. The club above the all, washa redio washeni na TV, tumeshanawa mikono na tutambeba huyu mwali wa MBC, mikazo NBD, kikosi kimejawa MVP. He, wananchi he, twende na cha kutufanya hauna sawe ya kanyage kaunda, tutakufanyaje muulize mtani kapata sare kaumwa. They call me Mazegele boy.
Huyo ni SIR JAR akitamba na nyimbo zake za Young Africans. Hapo kesho kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa atakuwa jukwaani akiwaburudisha wananchi Young Africans. Ali Kamwe naye atakuwa pale akiburudika. Ila sijakusikia ukiimbwa ndo huyo huyo Ali. Uje?
Toa remix.
Remix ndo huyo huyo?
Toa remix.
Wewe hujaimba ndo huyo huyo. Hebu tupe verse.
Ah, sawa. Kaka kuimba, mimi kipaji kilibadilika tu kaka. Unajua ningefanya vitu vyote ningewasumbua wenyewe kwenye riziki. Kwa hiyo nikaamua nisimchanganye Mungu, ni focus na uandishi. Lakini kuimba ni kipaji changu. Sasa niimbe nyimbo ya huyo huyo au niimbe nyimbo yangu?
Nyimbo yako itakuwa inahusisha wachezaji wa Yanga hapo ndani.
Sasa unaona?
Basi imba ndo huyo huyo.
Ndio huyo huyo. Ile huyo huyo unajua na sehemu zake tamu. Mayele mayele mayele. Unaona vitu hivyo? Yaani kuna sehemu zake maalum. Baba.
Hata Vanilla alimwambia Ali Kamwe ni mjanja mjanja, amepiga gitaa kama vile ni mzoefu. Vanilla akaniambia subiri nikuonyeshe.
Gitaa si hisia tu eti bwana. Gitaa ni hisia, ukipiga hivi, ukifunga macho, ukiinama, ukiinuka, yule anapiga kweli yule. Kumbe sometime keys zinapotea. Bwana, tumemleta SIR JAR kwa sababu huu ni miongoni mwa wasanii vipenzi vya mashabiki wa Young Africans. Wanamkubali kweli kweli SIR JAR. Yaani sasa hivi ukiandaa shughuli ya Yanga SIR JAR haimbi, watu watakuwa hawakuelewi. Ehe. Hii sasa ndio nembo yetu ya burudani ya Young Africans, SIR JAR. Hiyo kesho yupo Benjamin Mkapa kwa ajili ya kusherehesha kwenye sherehe zetu za Unbeaten 49. Huyu bwana ana nyimbo kama 85, 86 zinahusu Yanga tu. Yaani hajaachia hizo kama 85, 86 hajaachia bado, lakini ni za Yanga tu.
Hajaachia za Yanga. Okay.
Kwa hiyo kama itampeleka kesho anaweza kaachia nyingine kwa ajili ya surprise.
Tunakusubiri SIR JAR kesho, na wananchi watakuwa pale, Ayoma Media watakuwa pale tukiripoti kila kitu, na bila shaka tutakutana pia kabla ya burudani. Asante sana, tulikuwa Salamanda tukizungumza na Ali Kamwe, Vanilla pamoja na Sa.
Sasa sio Salamanda, sema tulikuwa Salamanda floor ya 10. Kama umepanda ngazi kuja huku umetumia na umeme wetu. Unajua ukisema tu Salamanda zakana umekuja chini umeondoka.
Nyie napata shida, napata shida.
Salamanda floor ya 10. Umepanda lift umeme wetu umetumia. Sema umefanya interview kwenye makochi ya ghali. Sio tu umeenda kufanya interview makochi ya viti vya plastiki, kochi ghali Salamanda Tower.
Vya plastiki ni wapi yani?
Si unapoendaga kufanya interview kwenye kochi za plastiki, yani zile ukipita tu mkikutana bana wapi? Weka bango nyuma hapa ete viti. Hii sio huku umekuja Salamanda Tower, floor ya namba 10. Umetumia na umeme wetu.
Mbona kama nimelowa.
Bye.
Nyie Ali Kamwe na maneno mengi sana. Ameniambia nimepanda floor ya 10 kumfuata yeye Salamanda. Nimekaa kwenye makochi yote haya amezungumza Ali Kamwe. Lakini kikubwa zaidi SIR JAR atakapo kesho. Zaina Mohamed hapa, Jackie Voice nyuma ya kamera.